بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين Muhammad صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni tarehe 17 mwezi wa Dhulqa'da mwaka 1438, katika kikao chetu hichi mubaraka insha Allah tumechagua katika rasail ambazo tutazisoma katika siku hizi chache Talkhsw Sifat Salaat an-Nabi sallallahu alayhi wasallam, utunzi والإمام الألباني Rahimahullah تعالى. Kabla ya kuingia katika taaliqat ni mukhtasar wa sifat sala hii tuliyochagua, ningelipendelea kutanguliza na utangulizi ufuatao. Jambo la kwanza, awala التعريف بالمصنف, kwa kifupi tu kumjua mwandishi wa hii risala al-Imam al-Albani rahmatullahi alayhi. Amma musannifu risalat Talkhis Sifat Salaat an-Nabi sallallahu alayhi wa sallam min at-takbir ila at-taslim ka'annaka taraha, فهو الشيخ العلامة المحدث الإمام أبو عبد الرحمن Muhammad ناصر الدين ابن الحاج نوح ابن نجاتي بن آدم الأشقودري الألباني الأرناؤوطي. Huyo ndiye mwandishi wa hii risala ambaye atambulika na kufahamika kwa kifupi Sheikh Al-Albani. Jina lake kamili ni kama tulivyolitaja. Ulida bi Ashqudra, zaliwa katika mji wa Ashqudra, Madina, min mudun Albania, na ni mji katika miji ya nchi inayojulikana kama Albania. Na Albania ni nchi ambayo iko bara Europa, Europe. Thumma hajara bihi abuhu ila Sham, baba yake akaondoka fitna zilizokuwa Albania, akaondoka na familia yake wakaenda Sham, Suria. Wastaqarra biha, akaishi Sham. فهو ألباني الأصل شامي المنشأ والحياة. Kwa hivyo asli yake ni Mwalbania, lakini ni mtu ambaye amekulia na maisha yake kuwa katika sehemu ya Sham. وتوفي رحمه الله تعالى في عمان بالأردن عام 1420, katika mwaka 1420, yani miaka 18 kabla ya haya mazungumzo tunayozungumza leo, alifariki Sheikh Al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi. Pengine wengi katika tunaosikiliza hapa tulikuwa hatujazaliwa wengine, ama tulikuwa wadogo sana wakati afariki Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi, lakini masha Allah ukipata ulimi kidogo waweza kuzungumza ukasema Albani kadha, Albani kadha, na wakati wafariki wewe mwenyewe hujielewi wala ukijua unachokizungumza.
Afariki huyu mwanachuoni miaka 18 iliyopita rahmatullahi ta'ala alayhi. Ana umri yunahizu, ana umri takriban miaka 88 rahimahullah wa askanahu fasiha jannati. Habbaba Allah ila qalbihi ilma alhadith. Allah subhanahu wa ta'ala alipendeza ilmu ya hadithi katika moyo wa Sheikh Al-Albani rahimahullah. Baada maqalat qara'aha للسيد Muhammad رشيد رضا في مجلة المنار فأقبل على دراسة الحديث. Kuna makala aliyosoma ya huyu bwana Muhammad Rashid Ridha, pamoja na kuwa si mtu wa sunna, lakini yakawa yazungumza kuhusu masala yanayofungamana na ilmu ya hadithi, bimaana akasahihisha, akadhoofisha, akafahamu kumbe mpaka leo yawezekana mtu kujua hadithi sahih na dhaif na kudhoofisha na kusahihisha. Kwa hivyo akaelekea katika kusoma ilmu alhadith, faaqbala ala dirasati alhadith wa ulumihi وترسم منهج أهل الحديث، أفوت منهج أهل الحديث. Akaendelea mpaka hadithi ikawa imeingia katika damu yake na nyama zake na mifupa yake, kiasi cha kuwa fama aada yu'raf illa bilhadithi wa tariqatihi wa ahlihi. Sheikh Al-Albani hajulikani isipokuwa ukimtaja wakumbuka hadithi na njia yake ya watu wa hadithi, alayhi rahmatullah. Kwa hivyo ikawa njia yake ni ya watu wa hadithi madhhaban wa manhajan, fahuwa rajulu alhadith wa imamihi as-sa'ir ala manhaj as-salaf as-salih. Alikuwa ni mtu wa hadith, ni imam katika hii asr wa hadith, hakuna mfano wake. Na nitasoma ushahidi wa maneno ya wanaovyoni, sio taasuban, lakini ndio ukweli, hakuna mfano wake katika ilmu alhadith. Na ndio maana leo katika mimbar mpaka za Haramain atajwa sahaha Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi, katika mimbar za Jumaa atajwa rahmatullahi ta'ala alayhi. Na njia yake ilikuwa ni manhaji ya salafu salih, bali katika walinganizi wa da'wa salafia wakubwa kabisa ambao wengi katika mahizbi walikuwa wakimpiga vita tangu uhai wake, na leo waona haya kwa sababu watu wamemkubali. Kwa hivyo wakiwa wataka kumzungumza Sheikh Al-Albani mpaka watizame pale wanapozungumza. Ikiwa wajinga wajinga ni wengi hawajielewi, basi atazungumza Sheikh Al-Albani, lakini ikiwa kuna watu wenye kujifahamu pale atataharraz taqiya kataqiyat ar-rafidha, ajizuia amzungumzi, bali aweza kumsifu haswa. Lakini ukweli wa mambo ukisoma manhaji ya Sheikh Al-Albani iko wapi na manhaji yake huyu mzungumzaji iko wapi, watu wawili tofauti kabisa. Tamayyaza fi fiqhi bilittiba'i lilathar, fiqhi yake imetamayyaz rahmatullahi alayhi kwa yeye alikuwa akifuata athar za Mtume sallam na athar salaf. Bal innahu sarraha annahu la yaqulu biqawlin fi mas'alatin illa walahu fiha salaf. Hakuna kauli yoyote Sheikh Al-Albani asema wazi anaoizungumza yeye isipokuwa kuna salaf, kuna yule aliyemtangulia katika kauli ile, kinyume na wanavyodai maadui wa sunna, maadui wa wanaovyuoni wa sunna, kwa Sheikh Al-Albani shadha fi baadhi al-masail, kuwa amekuwa na shudhudh katika baadhi ya masail, amekwenda kivyake. Hakuna alichokizungumza Sheikh Al-Albani. Na challenge atoe yoyote anayemkashifu Sheikh Al-Albani masala mamoja peke yake ambao Sheikh Al-Albani ameyazungumza hakutanguliwa na yoyote kabla yake, hakuna, isipokuwa alihuisha sunna. Pengine labda wao wakaona ndiyo kauli shadhi, sababu ya kuwa ufahamu wao ni finyo katika kujua sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Lakini ametegemea salaf. Kabla yake kulikuwa na watu ambao wametangulia kutaja yale anayozungumza. Kwa huyu ndio Sheikh Al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi. Jambo la pili, thaniyan thana'u ulama alayhi, namna wanaovyuoni walivyomsifu Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi. Na hapa tutataja kauli za wanaovyuoni wawili na watosheleza. قال الشيخ ابن باز رحمه الله يوما في الشيخ الألباني: ما رأيت تحت أديم السماء عالما بالحديث في العصر الحديث مثل العلامة Muhammad ناصر الدين الألباني. الشيخ ابن باز رحمه الله تعالى سيما sijaona chini ya hizi mbingu mnazoziona juu yenu mwana wa chuoni wa hadithi katika asri hii tunaoishi mfano al-Allama al-Albani rahmatullahi alayhi. Shahada min imam lil-imam, shahada kutoka kwa imamu dunya fi asrihi, akimshuhudia imamu dunya fi asrihi fi al-hadith rahmatullahi ta'ala alayhim ajma'in. وقال الشيخ مقبل ابن هادي الوادعي رحمه الله علامة اليمن، الشيخ مقبل كسيما: إن الشيخ Muhammad ناصر الدين الألباني رحمه الله لا يوجد له نظير في علم الحديث. سمى الشيخ الألباني رحمة الله عليه hana mfano wake katika ilmu ya hadith, hana mfano wake katika asri hii katika ilmu ya hadith. وقد نفع الله بعلمه وكتبه أضعاف أضعاف ما يقوم به أولئك المتحمسون للإسلام على جهل أصحاب الثورات والانقلابات. Na Sheikh Al-Albani Allah amenufaisha kwa ilmu yake na vitabu vyake mara nyingi kuliko wale wanaosimama na hamasa hali ya kuwa ni wajinga ili kunusuru Uislamu, watakuwa na faida yoyote. Watu wa mapinduzi, wataka kuleta mapinduzi, mmeona faida gani katika mapinduzi yaliyofanywa? Sheikh Muqbil kuishi kuona haya mapinduzi yaliyofanywa katika nchi za Kiarabu leo, kuna faida gani mmeiona? Na kuna maneno mazuri pia amezungumza Sheikh Muhammad bin Hadi al-Madkhali juu ya Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi, mpaka kusema kuwa takhrijat za Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi ni anfa. Hakusema huwa a'lam min Ibn Hajar, asema ni anfa min takhrijat Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullahi alayhi. Sababu amekuja baadaye na maraji aliyopata ni mengi zaidi. Na anayemzungumza Sheikh Al-Albani ajiulize swali, hebu fikiria lau kama leo vitabu vya Sheikh Al-Albani vitaondolewa katika makatibu ya Waislamu vyote, wahisi kuna upungufu ama kuna? Bila shaka kuna upungufu. Na lau kama leo kwa mfano wale wanaopiga debe kama mfano wa Sayyid Qutb, Hasan al-Banna, sijui nani, vitabu vyao vya upotofu vikaondolewa kwenye makatibu, kuna upungufu? Bali ukamilifu. Alhamdulillah. Mshasikia mahali watu wakisema sahaha Sayyid Qutb? Hata wao hawasemi, hata makutbi hawasemi maneno sahaha Hasan al-Banna. Mshasikia hilo? Sasa wewe jenga mwenyewe, nani mwanachuoni, nani wa kusikilizwa, nani wa kusoma vitabu vyake? Wewe mwenyewe jenga na wao tutajie mfano wa Sheikh Al-Albani kwa wao hakuna, hawana maulama, so ma hum hawla al-ilm. Na wako wanaovioni wengi sana ambao wamemzungumza kwa uzuri na kumsifu Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi, ingawa hiyo waweza kurejelea katika sehemu zake utapata. Kumalizia kwa kifupi manhaju Sheikh Al-Albani rahimahullah fi risala, ili tuielewe hii risala tuzungumzie mfumo aliochukua Sheikh Al-Albani Rahmatullahi alayhi katika kuiandika hii risala Talkhis Sifat Salati an-Nabi sallallahu alayhi wasallam. Na kwanza, anna Sheikh rahimahullah lam yaltazim fihi madhhaban muayyanan. Jambo la kwanza, Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi katika risala yake hii hakulazimiana na madhhab fulani kama Shafi'ia ama Hanabila ama Hanafia ama Malikia, la, inma dara ma'a ad-dalil haythu dar, amezunguka na dalili pale ilipo dalili akataja. وهذه ميزة عظيمة جدا, نين ميزة عظيمة tukufu mno katika hii risala. Idha salima biidhni Allah ta'ala min at-taqlid wa at-ta'assub al-madhhabi. Naam, mtu akiwa atasoma atasalimika kutokamana na taqlid na taassub ya kimadhehebu. Fuata dalili. ثانيا أن هذه الرسالة عبارة عن اختصار لكتاب موسع في موضوعه. هي رسالة ni ikhtisar ya kitabu ambacho kimezungumza kwa upana sana masaili ya sala. أعني كتاب صفة الصلاة أو صفة صلاة النبي صلى الله عليه وسلم، والذي هو اختصار لأصله وهو كتاب صفة الصلاة، والذي طبع مؤخرا في 3 مجلدات. Na hapa tunachokusudia ni kuwa hii ikhtisar imefanyiwa kifupi Sifat Salati Nabi sallam, ambao ni kitabu mujallad mdogo, na hicho kitabu pia kimefanyiwa talkhis kutoka katika asl ya kitabu cha Sifat Sala ambacho kimechapishwa mwisho mwisho na katika mujallad 3. Kwa hivyo asli ya Sifat Sala cha Sheikh Al-Albani ni mujallad 3 chauzwa katika makati. Kisha Sheikh Al-Albani akafanya ikhtisar akaweka ule mujallad mdogo, kisha akafanya tena talkhis akaandika hii risala ndogo ambayo iko katika mikono yetu. ومعلوم إلى أي حد يكتسب المختصر من الدقة والتحرير. Jambo lajulikana, kitabu kikifanyiwa ikhtisar kuna diqa katika ibara zake na katika maalumati yanayotajwa pale ndani, walquwa fi taqrir. Mara nyingi vitabu vya talkhis yachukuliwa yale yaliyo muhimu kabisa yakawekwa katika ile talkhis. ومثل هذا التلخيص للكتاب من المؤلف نفسه يكسبه من التدقيق والتحرير ما يعلمه من مارس هذا الشأن. Na mfano wa talkhis kama hii ambayo ni yeye mwenyewe mwandishi aliandika, hakuna mwingine. Fikiri anayeingia katika jambo hili na kulifahamu aelewa tuzungumzia nini. Thalithan, tadawul ulama lihadhihi risala, ni risala ambayo imeenea kwa kila mwanawachuoni na watu husomeshana hii risala. Wa i'jabuhum biha hiya wal asl, na kupendezewa sana wanaovyuoni na hii talkhis na asl. Watadawuluha baina tulab alilm, zunguka baina tulab alilm, kila mmoja na sifa sala takriban, kila talib ilm salafi sunni utamwona na sifa sala. Maa madhiha wa thanai alaiha, chasifiwe kitabu na wanafunzi na wanavyuoni, wadalalati ilaiha, bali waishiria na kuelekeza watu katika kusoma kitabu. Min al-umur allati taksibu al-kitab wa talkhis qimatan ilmiya, mambo ambayo huipa qima ilmiya hii risala. رابعا، تعتبر هذه الرسالة من أهم الرسائل المصنفة في موضوعها. Yazingatiwa risala Sifat Salah Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi, talkhis ambayo tuisoma, kuwa ni katika rasail muhimu sana zilizotungwa na kuandikwa katika maudhui hii, sababu ya umuhimu wa nini Wa ile mawdu' inayozungumziwa hapa. Idh mawdu'uha madha? Aham rukn min arkan al-islam ba'da shahadatayn. So mawdu' inayozungumziwa hapa ni nguzo muhimu katika nguzo za Uislamu baada ya shahada mbili. Wa mawdu'uha huwa ahadithu ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, na mawdu' yake yazunguka katika hadithi za Mtume sallam. Wa ibaratuha hiya alfadhu an-nabi sallallahu alayhi wasallam, bali ibara zilizotumia Sheikh Al-Albani rahmatullah alayhi nyingi ni lafdhi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hapa ningependa kutaja tambihi kabla ya kufunga kikao, kwa sababu ndio nilikusudia katika huu mukaddima, kuwa pamoja na hayo yote tuliyozungumza, Sheikh Al-Albani sio maasum. Sheikh Al-Albani si maasum, hakuna aliyesema ni maasum. Ni binadamu, aweza kupata, aweza kukosea. Kwa hivyo hatujasimama hapa kusema kuwa kila kilichoko katika sifatu sala ndio kiko sawa, wengine katika wanaovyuoni wote wamekosea. La, hakuna aliyesema jambo kama hilo, kinyume na wanavyotusingizia baadhi ya watu. Wa Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi ni alim mujtahid, kuna sehemu amejitahidi namna dalili ilivyomdhihirikia akataja, wanaovyuoni wengine wakamkosoa, na mengi aliyozungumza Sheikh Al-Albani katika kitabu chake hiki ni sawa, mengi katika yale ambayo ni ijtihad, na pengine wewe ambaye wataka kukosoa labda wewe ndio uko kwenye makosa, huwezi kujua, sababu si mujtahid, talib ilm. Lakini ukaona baadhi ya watu wafanye kusudi haswa kuwa msisome sifa sala ya Sheikh Al-Albani, yani kuna kitu katika nafsi yake, ingawa waweza kusoma, iko sifa sala ya Sheikh Ibn Uthaymeen, iko Sheikh Ibn Baz Rahimahullah, karibuni nimeona Sheikh Muqbil rahmatullah alayhi na Sheikh Al-Albani rahmatullah alayhi, na wote ni wanaovyuoni wetu. Chochote utakachokisoma katika hivyo utapata faida, utapata ilmu ndani yake. La muhimu, usiswali bila ya kuisoma swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu anaifanya ibada bila ya kuisoma ibada kama ile, kuharibu kwake ni kwingi kuliko kutengeneza, na kila anayesoma alifahamu hilo. Na raha na utulivu katika ibada kwa yule aliyesoma ibada ni tofauti na yule ambaye hajaisoma ibada kama ile. Kuna watu hufanya ibada kama ni ada, kwa sababu ameona watu wakifanya na yeye akaiga, na kuna wengine waifanya ibada ni jambo alilolisoma, ile raha na tumanina katika moyo wake ni tofauti kabisa. Kwa hivyo ni juu yetu kwa kila ambacho ni wajibu juu yetu kukitekeleza katika ibada kukisoma, na kila Muislamu ajiulize, je, ile swala ninayoiswali ndiyo swala aliyoswali Mtume sallam, au ni swala ambayo nimemuona baba yangu na jirani akiswali na mimi nikawaiga katika kuswali? Kila mmoja ajiulize. Ikiwa swala unayoswali haujaisoma, uko matatizoni. Ni wajibu juu yako Muislamu urudi ukaisome. Soma aliswali vipi Mtume sallam, kwa sababu amekuamrisha kwa kukwambia sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Na hakuna katika asri aliyemuona Mtume sallam akiswali, hakuna isipokuwa ni lazima urudi na kutafuta ilmu. Soma ahadithi za Mtume sallam kama masahaba walivyoeleza namna alivyosali Mtume sallam, na kile ambacho ni sahali kabisa, rudi katika Talkhsw Sifat Salati Nabi sallam Sheikh Al-Albani, utapata usahali katika kufahamu namna gani aliswali Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aktafi bihadha alqadar, wallahu ta'ala a'lam biahkamihi. As'al Allah an yanfa'ana bima 'allamana wa an yazidana 'ilma wa an la yakilana ila anfusina tarfata 'ain. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.